Chama pekee ambacho kinaweza kuyajali maisha ya Watanzania ni CCM. Unatokea ukatili wa kijinsia, usitarajie mtu mwingine kule barabarani atasimama kusema kuna ukatili wa kijinsia. Sisi kwa sababu ya misingi yetu na umoja wetu, na ndio tumebeba jukumu hili la nchi ya Tanzania, ni lazima tusimame mstari wa mbele kupinga vita ukatili wa kijinsia. Inawezekana tunaona tu ukatili kwa sababu wengine wanaona ni huu tuliouzoea. Kuna mila potofu wamebadilisha mbinu, na mbinu hizi sisi wengine inawezekana sio rahisi kujua hizi mbinu zingine za ukeketaji ambazo sio nzuri, ni za upotofu. Mkoa wetu ni moja ya mikoa ambayo inatazamwa ya watu wakarimu, watu wachapakazi na watu wenye upendo. Hatutarajii tukakutana na sifa kama hiyo kwamba sasa inatangazwa kwenye taarifa ya Wizara ya Afya kwamba ukatili wa kijinsia wanaoongoza. Hapana. Sisi tunataka tuonekane tunaongoza kwa kupambana na ukatili wa kijinsia, kuhakikisha watu hawa wote hatua zinachukuliwa za serikali. Mshikamano wenu ndio utakao tusaidia na kuisaidia serikali ili kuwasaidia vijana wetu, sababu tunatengeneza taifa ambalo ni la vijana wanaohitaji kuendelea mbele.
Tumeanzisha vita ya kupinga na kulaani ukatili wa jinsia zote. Hapa wilaya Singida ukatili upo, watoto wa kike wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa, wajane wananyanyaswa na kudhulumiwa haki zao. Ukeketaji wa mtoto wa kike bado unaendelea. Biashara haramu ya binadamu, watoto wanapelekwa mikoani, nje ya nchi kwa kurubunia kuwa watapewa ajira na kazi nzuri, na badala yake wanaenda kunyanyaswa na kufanyishwa kazi ngumu, na hususan biashara ya ngono. Na baadhi ya mabinti hapa Singida mjini wanafanya biashara ya ngono, tunawaona na kuwashuhudia. Tunakuomba Mheshimiwa Mbunge ulisemee kwa nguvu zote kwenye bunge, vitendo hivi tuvikomeshe kwa pamoja.